Hichi ndicho kitu ambacho pia watu wengi tunashindwa kutofautisha. Yaani brother, tumeitwa tofauti.
Tofauti.
Calling yangu mimi sio swala sambamba na calling ya mtu mwingine. Namna nimeitwa mimi, hujui Mungu alizungumza nini na mimi, hujui task gani nimepewa. Kwa hiyo wakati mwingine usinilazimishe niwe wewe. Yaani niache niendelee kuwa mimi, usiniforce niwe wala wewe nisikuforce uwe mimi. Namna ya calling yetu tulivyo, kuna watu wameitwa kwa ajili ya kulihudumia kanisa tu.
Tu.
Na wakifungua mdomo kabisa unajua huyu ameitwa kulihudumia kanisa.
Kwa ajili ya church.
Si unanielewa brother?
Nakusoma.
Hiki kitu tu, yani kuna mtu mstari wake wa kwanza kwenye wimbo, vitu anavyovizungumza unajua huyu ameitwa alihudumie kanisa la Kristo.
Zato, unajua huyu kwa ajili ya kanisa.
Na kuna mwingine ameitwa, ndo wale tunasema enendeni sasa huko na huko na huko. Ndio maana mimi nyimbo zangu zote ukizisikiliza, nakupa tu mfano mdogo, nakupa mfano mdogo Mfinanga.
Ulimwenguni. Ote, sikiliza.
Nyimbo zangu ukizisikiliza lazima kuna pande mbili. Nitakuwa na kipande ninachozungumza na watu wa kanisa, nitazungumza vitu deep vya kwenye neno, alafu kuna kipande nitazungumza kuhusu life ya kawaida hii. Kwa mfano wimbo Usipigane. Kuna kisemo kinasema alimwambia Musa waambie Israeli watulie waone wokovu, maana Wamisri hao naona leo hawataona tena.
That's biblical.
Alafu nikasema Yesu naye kaja kajiita Bwana wa Sabato. Sabato maana yake pumziko. That is, hapo nilikuwa na preach, niko ndani ya kanisa. Natoa revelations za watu wa kanisani ambao wanaelewa, wamesoma Biblia na wameelewa.
Wanaelewa.
Lakini mimi sijaitiwa hapo tu. Mi brother ni mtume wa mataifa. Yaani mimi wala mtu asitake kunisumbua. Mimi ni mtume wa mataifa pia.
Ifa mengine.
Ndio maana kuna vitu ninavizungumza, nina communicate na wale watu kwa sababu nimeitiwa wale. Na wala huwa Mfinanga mimi sikai. Kuna watu wanasemaga mimi huwa sikai chini kutengeneza inspirational song. Ah, Joel anaimba kama inspiration.
Inspiration song.
Brother, mimi sikai chini nasema eti ngoja nitengeneze wimbo fulani ambao yani huu wimbo yani utakuwa ni kama gospel kama sio.
Alafu anasemaga vile vile utajagi jina la Yesu mle ndani.
No, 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 no brother, hakuna hii hata last
Tulipiga story.
tulipiga. Nikajaribu kuwaeleza watu jamani.
Huwezi kugonga ile, hebu rudia ile. Sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo katika jina la Yesu.
Kama
Sitabaki. Yani usielewe brother. Nina mafuta yangu niliyopakwa tofauti na mwingine.
exactly. Yeah.
Ninapokitoa kile kitu ndani yangu is straight na kina hit maisha mtu kwa sababu kina nguvu ya Roho Mtakatifu, na anayezungumza si mimi bali Kristo ndani yangu.
Mza ndani yako. Exactly.
Ndio maana kuna nyimbo, kwa mfano kwenye album Specialist nimezungumza kabisa. Nimezungumza, nimeeleza, na kama Yesu nimemtaja. Na sio kwamba nilisema wacha nimtaje ili sasa wasiseme simtaje.
Wajue.
Sinaga huo muda. Kwa hiyo guys